Aje?
Fiti fiti, mko aje?
Safi sana.
Kijana wangu hapa Rayvanny, Rayvanny boy, yani Rayvanny wa Mombasa ndo huyu mwenyewe mwenyewe. Rayvanny boy mwenyewe wa Mombasa ndo huyu, hakuna mwingine mwingine photocopy. Huyu ndo mwenyewe, hakuna.
Jitambulishe kwanza kwa mtazamaji wetu.
Okay. Kwa wale wanijui, DIDMO, that's my name. Didmo, that's my name. Official names Gideon Mula. At IG utanipata DIDMO. At FB utanipata pia DIDMO, that's my name.
Safi sana. Kitu gani kilikuvutia mpaka ukaamua kummanage Vanny Boy wa Mombasa?
Okay, one thing I like about this boy is just because ni kijana mdogo na anajituma. So unaona tukipata vijana ambao still wanataka kujituma pia, we have to support them fully. Yani anything you can do for this life manze is to support someone ambaye akigrow anaweza kusema manze, someone else somewhere, I'm here because of so and so. So unaona, so hata huyu Rayvanny, the real Rayvanny from TZ, this is a message to you manze. Support these young talents and you may be proud in future because this is what you can do for the time being manze. Yeah, that's a message to Rayvanny, Rayvanny boy.
Safi sana. So far wewe kama manager, labda kuna matunda yote umepata kutokana na Rayvanny mwenyewe hapo Mombasa?
So far so good. Matunda nimepata ni kuwa I have a friend. He is my friend. At the same time we hang out together. Hayo ndo matunda naweza sema nimepata, but for now henceforth maybe vile walikuwa wanamchukulia before sio vile itakuwa. Like sahi, for him to attend any show you must be able to pay at least not less than 1M.
1M.
For now 1M, na bei itapanda.
Kufika tu kuonekana tu mie.
That's just a show up, eh? Or just we can term it as appearance maybe. Just to appear somewhere you have to pay 1M. Yeah.
Safi sana, napenda sana vile umejitokelezea na ukaamua kumshikilia Vanny Boy wa Mombasa.